Na kwingineko, wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Embu wametofautiana na wabunge 59 kutoka eneo la Mlima Kenya kuhusu utaratibu wa kutekeleza mapendekezo yaliyomo kwenye ripoti ya jopokazi la maridhiano, yani BBI. Wawakilishi hao wanadai bunge la kitaifa haliwezi kuaminika kutekeleza kikamilifu mabadiliko muhimu ya kikatiba na kushinikiza sauti ya wananchi isikike kupitia kura ya maamuzi. Spika wa bunge la Embu Josiah Thiriku aliyeongoza kikosi hicho pamoja na seneta wa zamani Lenny Kivuti wanataka wenyeji wa eneo la Mlima Kenya kufuata agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kusoma na kuielewa ripoti hiyo kabla ya kongamano kuandaliwa mwezi Januari mwakani kufikia kuhusu utaratibu wa kutekeleza mapendekezo ya jopo la maridhiano.
Tumekataa kabisa mapendekezo ya wabunge wa eneo la Mlima Kenya ya kwamba hii BBI report ipelekwe bungeni kujadiliwa na kupitishwa huko. Tumesema hivi, tunataka hii ripoti ya BBI iende itengenezwe kama mswada uletwe kwetu kwa wananchi wote wa Embu waweze kuusoma ili wauelewe na waweze kutoa maoni yao na waweze kuupigia kura katika referendum.
We would like the BBI to report to be brought down to us to deliberate, to read it, understand it, and deliberate on it until we get to referendum.